Asubuhi nimeamka na mshukuru Mola kwa kunipa uzima. Inakuwaje mzee?
Fiti sana mzee. Uko fiti?
Niko fiti bana.
Naona watukumbusha kumbusha zamani.
Bana, meza yetu ya umbea imekunasa.
Okay, karibu sana bro.
Asante kabisa bana. Pday ni nani?
Pday ni mwanamuziki wa Kenya kutoka Pwani, Kilifi County, ninayependa Mungu, mtu aliye na familia, anayeimba nyimbo za kuburudisha nafsi.
Nyimbo za kizazi kipya.
Kizazi kipya na za kuburudisha, za kuongoa ongoa nafsi.
Kwa hivyo Pday anaimba mziki aina gani?
Mi naimba mziki ambao tunaweza ita Afrobeat na umechanganyana na flavor zote kwa sababu I'm diverse, kwa hivyo nafanya hii, nafanya hii, nafanya hii, bora ni mziki ambao unaeleweka. Kwa mfano tulifanya mziki unaitwa Usikate Tamaa.
Ndio hiyo. My favorite song.
Your favorite, eh?
Kwanza hebu changamka bana.
Asubuhi nimeamka na mshukuru Mola kwa kunipa uzima, eka shati begani, napokwenda sipaoni, sijatia kitu mdomoni, nina imani tapata. Hey. Oi.
Nakubali bana. Bana, Pday ni mkongwe kati ya wale wakongwe wanaoshikilia gemu ya hapa Mombasani ama pwani nzima bana.
Yes bro.
Nikiangalia hivi Pday, una mikakati gani wewe kama msanii mkubwa hapa Mombasa?
Na mikakati mingi tu kuhakikisha kwamba mziki wetu unaheshimika pale nje, hapa na pale nje. Yes.
Tukiangalia hivi Pday kufikia sasa ana ngoma kadhaa wa kadhaa. Tukiangalia katika ngoma zile kubwa ambazo umefanya, ni ngoma ipi pengine unaweza patia kipao mbele, yani tunaweza sema ya kuwa unaweza sema hii ngoma kati ya ngoma zote ambazo nimefanya, lakini ngoma kama hii inaweza kuwa bora zaidi ya zile zingine?
Ukweli ni kwamba niko na ngoma nyingi kidogo, lakini Safari ya Bamba bado inabaki kuwa kidete. Manake ni ngoma nilifanya kwa upendo na kivyangu mimi nilikuwa nafanya ni ngoma tu ya kawaida na pia kusaidia mwanadada fulani kivyangu mimi, lakini ikageuka ikawa ngoma kubwa, imenipatia connection ya kutosha. Kwa hiyo bado inabaki nambari 1, japo kuna Twende hapa, kuna Tuko Juu, kuna several hapo mbele.
Sasa Pday, nataka nikuulize swali moja. Wajua wanadamu tumeumbwa kwa asili ya kinyama, yani kama wanyama. Katika wanyama kule kwenye mapori, naweza mfananisha Pday na mnyama gani?
Mwanangu, swali gumu kweli, lakini pengine pale unaweza nifananisha na swara.
Kwa nini swara?
Swara ni mtamu, ukimpata nyama yake itakuwa tamu na ni mdogo wa wote pale, lakini mwenye mvuto zaidi. Yaani katika pale jangwani ndo mdogo wa wote, lakini mwenye mvuto, na ukipata nafasi ya kumla ni mtamu sana.
Kwa hivyo tuseme Pday ana mvuto wa kila njia. Pday ni mtu mwenye muonekano ambao ni wa roho safi. Kwa popote utakapomweka Pday atavutiwa na watu tofauti tofauti. Pday, unaweza kuwa na ugomvi na msanii yoyote Mombasani?
Kiukweli ni kwamba Mombasa hakuna ugomvi isipokuwa ni kuna kitu inaitwa kiki. Sasa zile kiki Mombasa watu wameshindwa kuzijua ni kiki. Kwa mfano kama nikizungumzia Diamond na Alikiba, ile ni kiki tu, wale watu si maadui. Lakini hapa ukianza kufanya kitu kama ile, mafanzo wanakugeukia, wanaona ni real. Kwa hivyo inakuwa tumeshindwa kuibeba, lakini sina ugomvi na mtu yote, isipokuwa hapo awali kidogo pelekana pelekana kidogo na watu kidogo, unaona?
Alafu mnarudi sawa.
Alafu tunarudi sawa.
Nataka nikuulize swali moja. Pday ni mwanasiasa ama anatarajia kuwa mwanasiasa baadaye?
Bro, mwanasiasa na mwanamuziki ni kitu kimoja, kwa sababu mwanasiasa anaongea sana, pia msanii anaongea sana, kwa sababu wote wako na kitu inaitwa intellectual property, yani kitu ambayo ni utunzi mwingi ambao uko kwa akili. Kwa hivyo si mwanasiasa, ni mwanamuziki bado.
Kwa sababu swali langu limekuja ni kwamba Pday unakaa sana karibu na wanasiasa. Pday, tunataka utuelezee ni kitu gani kinafanya wasanii wakongwe, pengine tumwangalia kuwe kama Alikiba, lakini ukiangalia wasanii wengi wakubwa wana
Mi nafikiri wasanii wana pressure, tunapitia pressure nyingi ambayo inaweza ikakutoa kwenye malengo na ikakuweka mahali kwingine, tukasahau kuinvest. Unajua kama leo uko na event ulipo 50,000, we mwenyewe unajua kesho kuna 50,000 tena, lakini bila kujua zitakuwa zimeisha zile, hazipo tena. Kwa hiyo unakuta huja invest, unakuta unaishia tu mitaani na ulikuwa na jina kubwa.
Kwa hivyo wasanii wanafaa kuinvest mbali na mziki, wawe wana biashara, wale wana majumba, wanachukua rent, wawe wana investments, ili mziki ukikataa, investment ziwe zinakuweka mjini na heshima unailinda bado.
Unaijenga zaidi.
Yes.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Nikiangalia sana maisha ya msanii na namaanisha maisha ya msanii kwa mitandao na maisha ya msanii kihali ya kawaida kimtaani inakuanga ni tofauti sana. Unapata pia msanii kwa YouTube, kwa wapi, ukiangalia kwa platform zote unapata msanii anaenda vizuri sana. Pengine katika hali ameachilia ngoma unapata msanii views zinakuanga mingi, lakini ukikuja kwa mtaani street unapata msanii yuko chini. Ni kitu gani unaweza pengine ukatuelezea kama mwanamuziki? Ni kwamba watu wana fake life ama inakuanga ni vipi kwa upande huu?
Mazee, kwanza niseme asanti sana, maanake naona una maswali ya kiutu uzima, yani najisikia kama niko CNN. Unajua bro, wasanii wengi wana fake sana. Kwa mfano watu wana buy views, wananunua views YouTube. So unaona msanii ni mkubwa YouTube, lakini hata show tu ya kijiji mtu anakosa. Na mimi napenda kuambia wasanii tuwe real tu, yani kama wewe ni mkubwa ujulikane na ukubwa wako. Post yako Facebook kama ina uwezo wa kwenda 300, hapa chini pia tunafaa tukuone, maisha ni yale yale, lakini hauna show, haupati show, lakini YouTube una views milioni 2, na hizo views milioni 2 comments ni 20, hazifanani kwa sababu views zinaenda na comments.
Kweli ya 300.
Views zikiwa mingi comments nazo zinapaa na subscription pia nayo inapanda. So tunafaa hata kama tuna fake tujue tuna fake nini.
Tukue wa kweli, tukaribie ukweli.
Exactly.
Swali lingine kabisa basi, hilo ni swali ambalo linaendana na wanasiasa wetu. Ukiangalia saizi kama Joho katika Mombasa County, Joho amekuwa mlezi wa wasanii. Watu wanasema Joho ni rais wa wasanii. Tukiangalia sana sana katika hapa pwani ama katika hii nchi yetu ya Kenya, hakuna gavana ambaye anaweza fuata mfano kama wa Joho kupromote kama wanamziki. Tukiangalia kama Bongo kule unapata Babu Tale, Mkubwa Fella na wengine tofauti tofauti, wanakuwa ni rahisi sana kushikililia vijana wenye talanta. Ni kitu gani inapelekea pengine kama hapa pwani unapata ni Joho peke yake, lakini wakubwa ama wanasiasa wakubwa wengine hawatilii maanani vipaji vya wanamziki katika nchi yetu? Ni kitu gani inaendelea sana ukiangalia pengine, ama tatizo liko wapi haswa?
Ukweli wa mambo ni kwamba wasanii wanasiasa wetu ama magavana ama mabosi wetu tulionao wanataka kufanya kila kitu na pesa za serikali, ambapo ikija ni talent haina, pengine haijapewa kipaumbele katika zile funds ambazo zinakuja. So inakuta inahitaji mtu ambaye anaupenda mziki yeye mwenyewe ili au support na pesa yake ya mfukoni. Kwa mfano ukiangalia Joho utakuta sana sana vitu zote ambazo anasupport na sanaa ni pesa yake yeye kama Joho, lakini si yeye kama gavana. Umenielewa? Ambapo wengine ndo wamefail kwa sababu pengine wengine hawana hiyo pesa ya kuipoteza na mziki kwa sababu pengine hawaoni maana. Lakini ningekuwa mimi ni kwamba kungekuwa at least pesa ya kiserikali inawekwa katika sekta ya mziki na inafaidisha wasanii. That is why nikaambia watu kuna umuhimu kwamba wakati sasa tunavyoenda kwa uchaguzi tuhakikishe tunachagua mtu ambaye atatufaa sisi kama wasanii, awe ni mwanamuziki kwanza mwenyewe, ndo akiingia pale vitu kuzipitisha inakuwa rahisi bro.
Atatufaa.
Kama sasa hivi mimi nashukuru kiupande wangu, nashukuru japo sio vile sana, lakini Gavana Kingi amenisaidia mahali mahali na nashukuru sana, lakini ikilinganishwa na Joho inakuwa Joho ni zaidi bro. Wewe unajua huku ni Kilifi County, lakini show zote tukutane Mombasa, sisi tunapiga nini na nini, umeelewa bro?
Naelewa.
So swala hilo nitaliweka hivyo, lakini kuna wengine ambao wanakuja hapa kwa election, nafikiri watatusaidia zaidi, watatusaidia zaidi. Wako wengi ambao wamekuja wana michakato ya usanii, sijui kama watabadilika baadaye, lakini na hope wataweza. Kama kuna bwana fulani hapa na bwana fulani hapa anaitwa George Kithi, huyo amekuja na vibe ya wasanii kabisa.
Lengo liwe moja.
Sasa tunamwombea in case kama hatabadilika mambo yatakuwa mazuri.
Na nikiangalia hivi katika hizo harakati zako, nikiangalia pia unakuanga karibu na kama huyo George Kiti, naona uko karibu na yeye sana. Pengine kungekuwa na mpangilio gani utupe kama sisi vijana pia wana talanta pia tujue kwamba hata huyu mheshimiwa tunaweza pia sisi nasi tukajitegemea kwake, tukajua pia sisi nasi ametuona. Unajua usifaidike peke yako Pday bana. Kipaji ni cha kila mmoja, lakini kipaji ni cha kaunti moja. Tukiangalia hivi, hata tuache hilo swali tuliweke pembeni. Wewe hata tuseme wewe kama mwanamuziki sasa umejipanga Vipi kuhusu siasa? Wewe kama mwanamuziki kama Pday.
Mi nilijipanga hivi kuhusu siasa kwa sababu 2017 tumekuwa kwa malori sana tukipigia kipato na watu wakaingia kwenye viti, na walipoingia kwenye viti na sote tulijionea, yani kila mtu unajua kama kizuri kimefanywa hakifichiki. Kwa hiyo tulijionea pale tuliposaidiwa tulisaidika, na pale ambapo hatukusaidika hatukusaidika. Lakini this time tumesema kwamba kwa sababu sisi ni wanamuziki, lakini at the same time siasa inatugusa, maanake siasa ni maisha ya kila siku. So tunafanya kitu na karibuni tutakutafuta wewe, tutakuwa sote na utajua kweli kweli vijana wameamua this time.
Nadhani watazamaji pia mumesikia kwamba karibuni pia mimi nitatafutwa kama mwanatalanta pia nikuwe ndani. Kwa hivyo ameliweka mwenyewe hadharani, si mimi nimesema. Kwa hivyo asiponitafuta lawama ni kwake. Sasa Pday, bana Pday, wewe ni msanii mkongwe sana, umekuwa kwa game muda mwingi sana.
Yes. Yeah.
Nimekutambua hata wakati naanza kipaji changu cha utangazaji. Mimi nimetambua Pday ni msanii. Sikukutambua kama ndugu, lakini umekuja tumejuana mpaka tumekuwa mandugu. Pday kama Pday, wewe ni msanii mkubwa hapa katika hii pwani yetu. Wewe kama msanii mkubwa, mnakuanga na uhusiano gani kati ya wasanii wakubwa na wadogo kiupendo? Pengine unaweza zungumza ni nini kikubwa pale kati ya msanii mkubwa na mdogo, pengine inaweza ikasaidia talanta yao.
Okay, mi kile ambacho nakiona ni kwamba mahaters wengi wa wasanii wakubwa ni wale wasanii waliofail. Yaani wale wasanii waliojaribu kuimba ikashindikana ndo wanageuka kuwa mahaters wakubwa kwa wasanii ambao wako mpaka sasa hivi.
Kwa hivyo ni wale wasanii walioshindwa kujijenga, wakati wanayo nafasi walishindwa kuitengeneza, wakakuja baadaye wakaacha ile time, wametoka kwa game, sasa imebidi wamekaa tu, ndio wanakuwa ni chuki.
Hao sasa.
Sasa watu kama wale pengine ni kitu gani kama wewe Pday unaweza pambana pia, kwa sababu pia kuna wasanii ni wakubwa na ukiangalia hivi walikuwa na uwezo. Ni kitu gani unaweza fanya pengine msanii kama yule kumrudisha katika mstari sambamba?
Ukweli ni kwamba unajua kuna msemo unasema loyalty pays. Ukiwa loyal kwa mtu hata kama hata kulipa yeye, kuna watu wanaona vile ambavyo uko loyal na watakuja in your aid. So hakikisha kwamba unakuwa loyal. Kwa mfano kama nikiona unanipiga vita na wewe ni mdogo, ile ari ya kusaidia hamna. Kwa mfano hivi tunavyoongea, tuna show kubwa sana mwezi wa huu, mwezi ujao. Mimi, Kelechi, Masauti, Susumila, unaona eh? Na nikaambiwa Pday tupatie curtain raisers kama 6. Sasa hebu niambie katika wale ma curtain raisers, nikifikiria mtu anayeniponda tayari out of the list, si ndio bro? So si unaona vile watu wanakosa mazuri. Try as much as you can kuwa loyal kwa mtu na heshima. Wakati akipata mazuri anakuhesabu katika ule mgao. Sasa hivyo ndo naweza waambia tu, hate haikufanyi chochote, haikujengi na haikupeleki mahali. Kwa hivyo upendo na heshima inafanya wale wasanii wakubwa wanakubeba vizuri na wanakupa. Kwa mfano mimi kolabo zangu zile nimefanya sasa hivi zote zimeenda tu rahisi kwa sababu ya Susumila. Unaona, na Susumila si ati watu wamempiga vita, lakini mi naona kitu kubwa ambayo watu wengi hawaioni. Sasa naona vitu zinatembea vizuri. Kwa hiyo mimi pia nikiwa na mdogo hapa chini, pia njia yake inaweza kuwa rahisi, lakini mpaka kuwe na heshima bro. Kama Lucky wewe vile unavyoniheshimu, nikija kwa duka yako pale ya mapambo najikuta nanunua tu daily tu, si kwa sababu ati napenda sana kununua, lakini ni nani huyu naifanya hivi vitu kwa. Saa zingine nachukua vitu za 20,000 pale, hunipigia hata simu mpaka mimi bro nimekumbuka na 20K yako ya nilichukua cloud na kutumia, na unasema asante bro, ama ni uongo bro?
Ni kweli kabisa basi
Sasa hiyo ndo inatakikana kwenye maisha, kwamba usimdharau mtu yoyote, heshimu mtu yoyote ambaye ako mbele, na mazuri utayakula sana.
Sasa kwa sasa Pday, tutarajie uko na kolabo kubwa na mtu mkubwa aliyoko juu, ama tutarajie uko na kolabo yoyote tu ya mtu wa kawaida, ama tutarajie kwamba una kolabo ataka kuinua mwenye kipaji aliyoko chini yako ndo angalau atambulike? Saizi tutarajie nini kati ya?
Mi naona pale online wameni brand ka meja wa Coast, because mi na ari ya kuinua wasanii wadogo pale chini, lakini na mimi siangalii tu kila mtu, kuna vigezo naangalia. Lakini kwa sasa hivi nikimaliza na yangu hii na Yammy Gang ambao tunaitengenezea vitu vingi, kuna activation, kuna simu kama 10 ambazo watu watajishindia kupitia kupromote hii song.
So after hiyo na release collab yangu sasa na wasanii wakubwa, kwa sababu mimi nataka nipate ile anointing ya juu, alafu nije nigawanye na ndugu zangu, nipate nyingine kubwa nije nigawanye na ndugu zangu. That's my heart. Na sitaki kiti cha usiasa, si ati nafanya hivyo ati nitasimama, never.
Nikiangalia katika hali za wale wasanii wakubwa wanaosaidia wasanii wadogo, wewe uko katika nambari kubwa sana, ambao naweza sema naweza kuweka namba 2, nikikurusha sana labda pengine basi nikurudishe pale pale kwa moja, unanielewa?
Niregeshe kwa moja.
Sasa tuongee kama wakongwe, acha nijiweke mkongwe kama nakupea interview, kwa sababu mimi si mdogo pia. Nikiangalia hivi Pday, ni changamoto gani umepata kwa kulea hawa vijana Yammy Gang, pengine unaweza tuwekea wazi?
Good. A very good question. Na mimi nimewambia ndugu yangu kama kuna TV nayoheshimu zaidi basi itakuwa ni Chishes, kwa sababu maswali yameenda shule. Yaani hii ndo inaitwa interview bro. Nimepata changamoto nyingi sana. Kwa mfano mimi nilivyo wale vijana niliintroduciwa na jamaa anaitwa Timothy Janji. Akaniambia nasikia uko na interview, kuna vijana wako Mwarakaya, waite waje wapate hiyo interview. Nikawatafuta wakaja. Walivyokuja walivyorudi, nikawa na unveiling yangu, nikawaita tena wale vijana wakaja. After hapo ma presenters walikuwa wengi kwa unveiling yangu, wakaniambia Pday, shikilia mkono wa vijana usiwaache. So after unveiling tu, hiyo ilikuwa January, nikaenda mpaka Mwarakaya nikafanya nyimbo nao, nikatayarisha kushoot, tukashoot, tukamaliza, tukaachilia. Wakati nimeachilia, vita zikaanza. Oh, Pday anataka kukulia hao vijana, Pday anataka kuishi nao vijana. Wakati wale vijana hawakuwajua, hawakuongea chochote. Saizi wamewajua, wanaongea. So hiyo ndo challenge ambayo unapitia. Even in the times unataka kusaidia, kuna maneno mengi.
Unavunjika paka moyo.
Yes, sana sana hiyo pia imefanyika na kaka yetu hapa mkubwa wangu Susumila. Amefanya collab kubwa tu na Shoma Jones, ambapo alikuwa anafaa apate support, watu wameponda bro. Inatufanya sisi exactly.
Level yako haingiliani na watu nini?
Yeah. So tunaziface na tunaendelea.
Tutarajie nini kutoka kwa Pday?
Tarajieni makubwa sana. Yaani niko na collab na watu ambao nikiwataja hapa pengine nitamaliza utamu, lakini yani nakwambia tutaheshimiana sasa hivi bro. Na nikitaka kulaunch kwanza Chishes, tunaanza na nyinyi kama nilivyosema. Sasa hivi siendi kwa TV yoyote tu, kwanza online siendi kwa TV yoyote kihivi hivi bro. Lazima ukubaliane na matakwa yangu tufanye interview. Lakini sasa hivi yajayo ni mazuri jamani. Baada ya tuko juu mtafurahi wenyewe.
Pday ni mlevi?
Pide si mlevi, ila occasionally for the stomach na anagusagusa kidogo.
Inatosha. Pday ni mpenda vita?
Pide hapendi vita, ila ni mtu mwingine hafichi, yani hana siri ya moyo, kwa sababu pia siweki vitu. Kwa hivyo ni muwazi, very good.
Pday ni mwazi.
In short ni muwazi sana.
Sasa Pday, nataka tukimalizia kabisa. Unajua hii ni tamu na itazidi kuwa tamu. Sasa kwa sababu ya muda pia tuangalie pia, maana kuna kazi nyingi. Wewe pia kama tumekuvamia lazima ukaendelee na shughuli zako. Na tunashukuru pia kwa kutupatia nafasi kama Chishes TV, kwa kutuelewa kwamba sisi ni wafanyakazi na tunaangalia pia vipaji vya street na hata juu ya street. Ne, pengine ungemalizia kabisa pia kuwapea mashabiki zako maneno yote ya kutoka rohoni mwako, itakuwa ni jambo zuri sana.
Mimi nitamalizia tu, kwanza nianze na wasanii ambao wanajiinua. Nyinyi wasanii, wakati mnataka sisi kama wasanii tuwasaidie, kama wasanii ambao mnatuomba msaada daily, manake kwa Facebook yangu imejaa, kwa line yangu ya SMS imejaa. Hivi nimelipia nyimbo wasanii wawili wawili, mmoja alikuwa Voi, mwingine ako hapa hapa Mtwapa, mwingine sijui, wasanii watatu actually nimewalipia, nimewambia nendeni basi fanyeni hata nyimbo mbili mbili. Lakini nataka niwaambie kitu, ni wa challenge. Wakati mnaomba msaada kwetu, maana mnajua tunaweza wasaidia, maana tuko mahali, lakini nyinyi ringtone zenu ni za kina Diamond, na ukicheki wallpaper yako ya Facebook ni ya Harmonize, na wale hamuwaoni na hamtawaona na hamtawaona na hawatawasaidia. Inakusaidiaje wewe? Si basi uweke picha ya Susumila kama unajua atakusaidia hapo.
Angalau pia umpatie morali pia.
Exactly, manake huu ndo mtu wako karibu na wewe. In short, nataka kusema tuache kupenda watu wa mbali ambao tukiwa na shida hawatusaidii.
Ambapo kuna msemo unasema mcheza kwao good.
Utuzwa bro. Hapa mko na kina Dogorichi, hapa mko na kina Kelechi, hapa mko na kina Susumila, hapa mko na kina Pday, hapa shabikieni hawa, manake hawa mkiwa na shida ndo wanawashikilia wa kwanza. Alafu kwa mafans, mimi nawaambia mafans wetu ni wazuri sana bro.
Isipokuwa nao yani wanatukompea sana.
Wanaofananisha, wanaweka.
Wanatufananisha sana yani, wanataka tufanye vitu vikubwa. Tushikilieni kwanza, mkitushikilia vizuri vitu vikubwa zitakuja, lakini kama mtushikilii vitu vikubwa zitakujaje? Kama mmoja ameniambia fanyeni collab na wasanii tunaotaka kuwasikia bana, lakini wale walishikiliwa kule kabla nyinyi muwajue. Wacha nimalizie hapo.
Nina swali moja. Kati ya kolabo na single ni ipi Pday huweza zaidi akipiga ngoma?
Mimi nafikiri ni zote, kwa sababu kama unaona Habibti imeweza sana, na nilifanya tu peke yangu, sema kwa uwezo wa kakangu Tandu Camp aliyenisaidia na maneno fulani ya Kiarabu pale na nini, mecheki ikaweza zaidi. Sema collab ni kwamba ni nguvu mbili combine. Sasa of course itaweza zaidi, manake wawili wakienda na mmoja akienda kuna utofauti.
Nataka unipatie freestyle ya Habib.
Habibti, uhibaki kathir au hibaki kathir mafi ahadi fi galbi gariki, si unajua moyo mashine na kupenda sina mwengine. Ah, ya habibi fala tansa min qalbaki kull. Nitatapika, unajua Kiarabu nacho ndo.
Bana, si ndio? Naona sasa umekuja na asilia ya Kihindi bana. Nataka kitu kimoja utuambie. Ni kitu gani ambacho mafans na hata marafiki wa Pday hawajawahi kukijua mpaka saizi wanaweza kubahatika wakakijua?
Good. Ni kwamba mimi naongea lugha mingi sana. Naongea Kiarabu, na yeye naimba Kiarabu, naimba Kihindi, naimba Kigiriama, naimba Kisomali. Kwa mfano kolabo zinazokuja hizi, yani mtasikia lugha zingine pale mpaka mtafurahi tu. Na yote ni kwa sababu ya kujituma sana.
Ushaishi Uarabuni?
Warabuni sijai kwenda na sidhani nikiishi kule, pengine niitwe tu event nipige na nirudi nyumbani.
Ushajifunza Kiarabu?
Nishajifunza Kiarabu.
Ama kwa shemegi yetu pengine tuseme ni Mwarabu. Inaweza kuwa tunafanya hivyo kumbe shemegi yetu ni Mwarabu bana, unatuweka wazi pia na sisi tunafanya.
Utanitafutia vita bro, manake sasa si unajua saa zingine mafanzi wetu wengi ni wanawake. Na wanawake wakati unajialign na mmoja tu mwingine anasikia vibaya. Ila ni kusema kwamba mimi nawapenda wote hawa. Kama ile tulisema basi twende tukaone, alafu twende tukaone, hakuna kitu.
001 hawa warembo 003
Lakini baadaye Susumila akasema lakini wa Mombasa nawapenda sana. Sasa unajua yani ni siasa tu katika mziki, lakini wote wako equally. Na yes.
mnaweka tu tamu nini?
Na kwa wale mafans wangu ambao mko Saudia pale, you are doing a great job, mnani support sana. Kama naweza mention tu watu kidogo pale.
Unaweza mention, unaweza upatia shavu itakuwa ni vizuri.
Unaona kuna dem fulani anajiita Umi, Purple, kuna Bai Hita. Bana, ni wengi mno, ni wengi mno, yani nikiwataja ni wengi mno, lakini nashukuru kwa kazi wanaoifanya. Keep on doing that good job, itatufikisha mahali. Na mimi nawaahidi, nataka nibadilishe hii industry kabisa ya pwani kabisa. I'll be the first artist kutoka hii Mombasa yetu kupita viwango vya Susumila. Watch this. Kama yeye alifika South Africa, mimi nakuahidi panapo uzima na majaliwa, inshallah tutapavuka pale.
Na mimi basi kama mtangazaji wa Chishe'z TV bro, nakutakia kila laheri.
Wazi wazi.
Ufike pale mahitaji yako yanapotaka kufika.
Wazi wazi.
Mwenyezi Mungu akuongoze, akuweke tukuone, azidi kukufungulia njia zako za mafanikio, ndo hata uweze kuwa na moyo ule ule wa kusaidia vipaji vya hali ya chini.
Asante bro.
Jenga heshima kama ulivyojenga heshima mpaka leo hii tumekutana.
Asante.
Mimi nami niombee kila laheri kakangu, ili tukija kutana siku nyingine hata nikupate pengine na kupatia interview kwa mandege, itakuwa ni jambo zuri sana.
Asante bro. Nakuombea bro. Nakuombea bro.
Bana, tunataka tumalizie, pengine ungewaambia nini cha mwisho kabisa ndio tutoke?
Mimi nawapenda tu bro. Interview yetu imesonga sana. Nawapenda sana. Nawapenda kabisa. Kuanzia wewe, timu yote ya kamera pale nyuma, naona dogo wako, maneja wako ule anaitwa Baya, Mr. Baya, na namuona mwingine pale Chishenga. Bro, hii timu ni kubwa ndugu, naona jamaa wana malights huku kando, yani mnaenda mahali bro. Kwa hiyo keep on doing the good job, na sisi tuko nyuma yenu. Anything mjue kuna kaka yenu Pday hapa, tutashikana pamoja na tutafika mbali zaidi.
Sasa anataka kumjua Pday kwa mitandao, amtafute kama kivipi vipi, pengine ndo tuondoke.
Mimi nitafute tu kama Pday Hurricane, yani Peter Day, Pday Hurricane, Hurricane ya Hurrikan. YouTube, Facebook, Facebook page, Instagram is Pday Hurricane. Na unanipata mimi. Ukizidi sana unaweza sema mzee Hatemewi mate, yani hizo ndo logo ambazo zimeshika anga kwa muda mrefu kama miaka 9 hapo hivi bila kusuasua yani.
Ewana Pday. Yani Mijikenda vibe bana, si ndio? E bana, imekuwa tamu na ikiwa tamu zaidi tunasema Mungu na masela, shetani azidi kushindwa. Ni mtangazaji wako Mr. Lucky Gona ama vipi, aka mtu wa busara, aka mtu wa kupenda amani, aka mtu wa True Love bana, si ndio? E bana, ukitaka kutuona zaidi ingia katika YouTube channel yetu, ukiangalia pale bonyeza utapata, jaribu tu kuandika pale Chishe'z TV, ukiangalia pale ubofye ile kengele, ikiwezekana pia like na share vitu zetu, uzidi kutufuatilizia, tuonane zaidi na zaidi. Kuna mambo makubwa yanakuja. Leo tuko na Pday, kesho tutakuwa na mwingine zaidi, na tutaenda sambamba kwa ajili ya kujengeana heshima na kuwa kitu kimoja. Mungu na masela, shetani ashindwe.
Shindwe.
Cool.